Maoni yangu kwanza, kwa habari ya mikataba, sio mtaalamu sana wa mikataba. Wakati mwingine unazungumza kitu ambacho unakifahamu vizuri, sio kuwa madhabahuni unasoma mistari kila kitu utakijua. Unaweza ukaharibu mambo, lakini kama Mtanzania nina ruhusa ya kusema kile kidogo ambacho nakifahamu. Kwanza niipongeze serikali kwamba imeweka mambo wazi. Unajua nchi nyingine kwenye utawala ambao usiokuwa demokrasi, watu wanajiamulia wenyewe, huna cha kuwafanya. Nchi zetu zinakwenda vizuri, mambo yako wazi, bunge limejadili, wananchi wamesikia. Nipongeze vyombo vya habari, vimeweka jambo hili wazi, watu wanajadili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, kupewa ruhusa au kuwa huru kujadili. Zamani ilikuwa ngumu hiyo, mimi niko miaka mingi duniani. Leo mambo yako mazuri kweli. Mtu unaweza ukamchora mpaka kiongozi wa nchi. Unachora katuni ya ajabu, hakuna shida, ndio maisha hayo unaona. Watu wanaridhiana, wanakubaliana, wana amani hata katika mazingira gani. Kwa jambo la kwanza ni shukuru serikali. Jambo la pili ni washukuru wale ambao wanadadavua jambo hili kitaalamu, kuwapa watu maarifa ujue. Kuliko kuamsha hamasa tu na mafarakano ya nchi. Hapana. Watu wapewe elimu. Wale ambao wanafahamu mambo ya mikataba ya bandari watoe elimu, na serikali imeruhusu watu waseme, na hili ndio jambo la msingi. Watanzania wana haki ya kusema, lakini unasema kwa lugha ipi? Unasema kwa lengo lipi la kujenga au kuleta mafarakano? Hapo ndio kwenye shida. Na viongozi wa dini wanaosema au ndio ngazi zao, kuna ngazi ya kusema. Hata kwenye Biblia wakati ule huwezi kukurupuka ukaenda kusema na mfalme hivi. Kuna ngazi. Kina Yeremia walikuwa na wafalme. Sio kila kuhani au nabii aliruhusiwa kujisemea ovyo. Kuna ngazi ya kusema hata kwenye kanisa. Kwa hiyo wakati mwingine wale ambao wanasema, viongozi wetu wa imani wale wakubwa wanaosema ni sawa. Pia wanasema kama wanasema mambo kwa lengo la kuendeleza nchi, kwa lengo la kutia ufahamu kwa watu wafahamu, kwa lengo la mazungumzo na kupata maelewano. Mimi namshukuru Mungu, ndicho ninachokiona sasa. Na hii tutafika kwenye maelewano. Watu wote wanaozungumza ndio silaha ya kwanza duniani ya ushindi, mazungumzo. Hata wanaorusha ndege za kivita Ukraine na Russia, siku moja watarudi kwenye meza na kiti, watazungumza. Hata familia watazungumza. Uhuru wa kusema bila kuvunja sheria nchi imeruhusu, lakini unasema nini? Sio kwamba watu wanapingana na serikali, wanatoa maoni yao. Uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kueleza na kutoa elimu upo, na serikali hiyo imeruhusu. Hongera serikali, hongera wananchi. Hatuna ugomvi hapa, tunapeana ufahamu na maarifa kwa ajili ya faida ya nchi yetu, nchi yetu ya maziwa na asali, Tanzania, mama Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo linaenda vizuri, litafika mahali pazuri tu, ila cha msingi tunazungumza kwa lugha gani? Wengine wasifanyie ubabe wengine, na wengine wasitukane wengine. Lazima tuelimishane. Lakini pia tuna wawakilishi wetu. Hatuwezi kwenda wote huko bungeni, tunawaamini pia wawakilishi. Wawakilishi wakitutosa hilo jambo lingine, lakini tunao wawakilishi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri, linaenda vizuri. Japokuwa watu wanaweza kusema wachungaji unaogopa, hatuwezi kusema kwa matusi, hii ni nchi yetu. Hata kama baba amekosea hawezi kumtukana ujue. Hatuwezi kusema kwa hamasa kutiana ngumi kwenye familia. No, tunasema kwa nia njema ya kuelewana. Na wapo wataalamu wa mambo ya mikataba, wapo nchi hii, wataeleza vizuri, tutaelewana. Kwenye wawakilishi wetu huko bungeni wapo wataalamu. Sifikirii kwamba nchi hii na watu ambao hawaelewi kabisa kila kitu. Labda sasa kama shetani ametupitia huyu. Akitupitia shetani kwa sisi watu wa imani utasema tumerugikiwa, tunahitaji maombi. Maombi ili akili zirudi vizuri. Lakini kwa ajili ya kuiangamiza nchi yetu sioni wazo baya la namna hiyo. Wakati mwingine hata makosa yapo kwa nia njema. Ila wakati mwingine njia ya kufikia nia ndio inakuwa na matatizo mara nyingi. Nia au wazo linakuwa jema sana kwenye maisha. Njia ya kufikia nia. Hapa tunachofanya sio nia. Ile njia tunaitafuta. Hii njia itakuwa salama ya kufikia nia, ndio maana tunavutana. Sio nia. Nia ni njema kuendeleza Tanzania. Nia ni njema Tanzania ifanikiwe. Matatizo wakati mwingine yanatokea kwenye njia ya kufikia nia. Ndio maana watu wanazungumza kuitafuta njia. Na mimi nawatakia twende njia njema, njia ya mafanikio, njia ya kustawi, Tanzania ya maziwa na asali. Sote tunufaike na maliasili ambazo Mungu ametupa zawadi ya Tanzania. Bandari, atupe utalii, kila kitu tunufaike. Haya mabarabara ya flyover yaongezeke, flyover zije mpaka nyumbani wakati watu wanufaike nchi hii, watu wapate kazi kwa vitu ambavyo Mungu ametupa kama zawadi, nchi nyingine hawana. Kwa hiyo hii zawadi tuitumie vizuri, lakini tusemezane pamoja. Wote tunajenga nyumba moja, hatuna sababu kugombania fito wala kutukanana, hatuna sababu ya kutishana. Hii ni nchi yetu, lakini tuseme kwa amani, kwenye nia njema. Njia inaweza kuwa tofauti, turudi kwenye njia na tutafanikiwa nchi yetu.